Aisha kwenye sanaa ndo huyo Kendi. Kwenye maisha yangu ya kawaida ni hivi hivi, sibadiliki chochote. Ni hivi hivi. Jojo unaguna nini?
Jojo anaguna na mambo mengi. Jojo vipi?
Namjua huyo.
Unamjua yukoje?
Muulize mwenyewe kama amesema ndio yuko hivyo hivyo. Mola ndo anayejua.
Eh? Au kuna mambo mengi hapo kidogo
Hapana, naomba ninyamaze, muulizeni mwenyewe.
Unamsupport mtangazaji? Hapana.
Vipi lakini?
Kama kawa.
Shwari.
Shwari.
Niambie.
Poa tu.
Inakuwaje labda uko kitaa hapa na kuona ushamaliza kushuti au vipi?
Ya, kwa sasa hivi tumeshamaliza kushuti na hizi tutakutana tena wiki ijayo.
Funga.
Lazima nifunge.
Lazima ufunge.
Ya.
Okay, labda niambie mwezi mtukufu wa Ramadhani kwako ukoje na umeupokeaje mpaka sasa hivi? Naona ndo Kwaresma sasa hivi.
Yaani mimi naona kila siku ni kwangu mimi kama mwezi tu mtukufu wa Ramadhani. Ananichekesha Beka. Beka unanichekesha bwana.
Yeah, tuendelee.
Mimi ninavyoona kila siku kwangu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hata ulivyokuja tumeupokea kwa juhudi sana. Na toka ulivyoanza mpaka unaendelea kuisha kwetu sisi ni alhamdulillah.
Okay. Sisi tunatambua majina mengine ya kwako lakini tunataka kujua jina lako halisi leo unaitwa nani?
Mimi jina langu halisi naitwa Aisha Yusuf Mwipi. Jina la usanii naitwa Kendi.
Kendi. Vipi labda unatumia Kendi? Aisha jina nzuri sana. Why Kendi? Eh?
Kuna rafiki yangu mmoja, kuna siku nilikuwa nafungua hizi peji muda muda sana hivi, nikawa nimeweka marafiki zangu kama watatu hivi, nikamwambia kwamba jina gani ambayo itakalokuwa zuri mitandaoni. Kila mtu akatoa jina lake, jina lake, jina lake, ila jina ambalo kuja kulipenda ni Kendi. Yeah.
Kwa Aisha and Kendi, umeonaje labda Kendi ni nzuri zaidi ya Aisha?
Cha kwanza katika sanaa yangu mimi naona Kendi imekaa poa zaidi kuliko Aisha. Yeah.
Inatembea vipi?
Inatembea sana.
Kwa Aisha kidogo tofauti au vipi?
Aisha mimi naona tuache tu katika mambo yetu au ya kifamilia. Katika uigizaji niache tu niitwe Kendi.
Before hujaanza kuigiza, labda role model wako alikuwa ni nani ukaona kwamba da, natakiwa nijikite hapa?
Inawezekana nikamwambia nimemuiga Jojo, nampenda sana Lulu.
Na wewe Lulu au?
Yaani nampenda sana kufa, nampenda.
Lulu.
Yeah, nampenda sana.
Inakuwaje labda Lulu ni kama Jojo anampenda wewe unampenda pia?
Amna, tumekutana tu, kila mtu anampenda mtu mmoja na sio baya. Nani ni msanii kama sisi.
Kitu gani Lulu alikuwa akifanya afu ukaona kwamba hichi kinafaa?
Lulu napenda vitu vingi sana. Kwanza ana drama za kijingajinga. Iko cha kwanza, cha pili anajipenda sana. Alafu cha tatu ni mtu mpambanaji, mtafutaji. Ana ile mambo ya skendo skendo sijui hivi na vile. Hizo kiki hana.
Kendi tumeambiwa kwamba wewe ni expensive sana, nini kitaa uonekani sana nini, eh? Watu wanasema vitu kama hivyo, hao ndio wameiga kwa Lulu, amejipenda sana, wao wamejipenda pia.
Yes, unajua tena mtu ukiona unampenda unaiga mpaka matendo yake.
Kwa Kendi tunamtambua ndio hivyo hivyo, expensive nini, kitaa onekani, vitu kama
Hivyo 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 mpaka kufa. Huyo ndo Kendi. Yaani kuniona kwa nadra, ukiniona kama hivi nimekuja location, nimetoka, nimeenda zangu. Yaani ndo hivyo unavyoonekana mimi.
kwa unampa shida pia hata shemeji yetu eti.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani tuseme astaghfirullah. Jamani.
Kwa inakuwa hivyo, lakini pia labda tunataka kutambua labda ujio wako pia Mkojani Gang.
Ujio wangu Mkojani Gang sio leo wala jana. Nitoka yani muda sana, toka mwaka 2019. Yeah, mimi nipo Mkojani Gang mpaka leo unavyoniona bado tunapambana, hatujakata tamaa.
Labda kutokea vitu fulani hivi tofauti nini ulivyokuja kwamba Kendi huwezi nini au si nikarudiwa mara 10, si unajua
Yaani kuambia Kendi huwezi, mimi naona ni moja ya kitu ambacho unaruhusiwa ujifunze. Alafu unaambiwa kukata tamaa ni mwiko. Katika maisha unaambiwa mtu usikate tamaa, hata kama mtu unaona kabisa huyu mimi ananikatisha tamaa, ila usikate tamaa. Mimi sijaona bado changamoto ya kunikatisha mimi tamaa. Na ndio maana mpaka leo unaona mimi bado nipo Mkojani Gang na aso.
Lulu sasa hivi hayupo kwenye game, so ni yupi sasa hivi unataka labda umfikie sasa sana yupo kwenye game Lulu?
Mimi najua najifikia tu mimi mwenyewe Kendi, sio mtu mwingine tena zaidi ya huyo.
Unajua mtu anaishi lakini ana copy kitu, anasema kwamba mimi hapa nikiwa hapa inakuwa fresh kidogo.
Mimi nataka niwe Kendi basi.
Msanii yupi labda ukifanya naye kazi unaona kwamba hii inaweza kaenda kidogo?
Babangu Mkojani.
Kwa nini sio mwingine?
Ndio huyo ambaye namuona mbele ya macho yangu leo mpaka kesho.
Ila kwa sasa kuna watu wengi sasa hivi wamekuja sana, wanafanya kazi sana hii, unaona? Na si unajua wote tupo kwenye kitu kimoja. Wewe unaonaje labda wewe kama wewe kwa upande wako?
Hapana, mimi naona mtu ambaye nitakayefanya naye kazi kaenda ni Mkojani basi peke yake. Ben Darwesh.
Hivi ni kazi ipi umeona umefanya afu wewe mwenyewe ukasema yeah, this hii nimeifanyia kazi?
Basi David, naona imeenda sana.
Zingine zote ulikuwa unafanya. Ulikuwa unakuja hujajiamini au ilikuwaje?
Nyingine nimefanya zimeenda pia, lakini kazi ambayo nimeona imeenda sana zaidi na zaidi na zaidi ni Birthday Vita. Sio kama nyingine hazijaenda, zimeenda. Ila kazi yangu nzuri ambayo nimeifanya ni Birthday Vita.
Labda ikatokea ukaambiwa kwamba utoke sasa hapa uende sehemu nyingine, wapi unaweza kaenda?
Sidhani bwana.
Ikatokea sasa, ikatokea. Unaweza ukaenda wapi?
Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea.
Unaweza ukaenda kwa Ringo, nani au nani, pale unapoona kwamba hapa fresh kidogo.
Huko sijapafikiria bado, ila mimi macho yangu kwa sasa hapo Mkojani Gang tu basi.
Maybe inatokeaga contract ikaisha.
Kwangu sidhani kama itatokea.
Yeah, kuna madada wengi labda wanashindwa kuigiza au kuingia katika sanaa kwa issue ya kusema kwamba kwenye sanaa kuna mambo mengi. Madada wakijikita kwenye sanaa mambo wanayofanya sio halali. Na ni kweli kuna baadhi ya post ukiangalia hivi zinakuwa hazijakaa, au wewe umekaa hivyo kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi naona kwamba kila mtu afanye kile kitu ambacho anachojisikia. Haijalishi mwezi wa Ramadhani, haijalishi mwezi wa kawaida. Mimi naweza nikavaa hivi mwezi wa Ramadhani na kawaida nikavaa hivi hivi. Na katika posti zangu nikaposti hivi hivi, haijalishi kwamba mimi msanii, mimi ni nani, mimi ni nani. Ila muache watu wafanye vile wanavyojisikia wao na sio wanavyotaka watu.
Kama kwako sasa, hii umeitumia kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani au umeitumia vipi? Ndio unatumiaga kweli hivyo au?
Biaisha. Biaisha.
So Kendi.
Biaisha.
Hapa tuna Kendi, hatuna Biaisha.
Yeah, mimi ni Biaisha kwenye sanaa ndo huyo Kendi. Kwenye maisha yangu ya kawaida ni hivi hivi, sibadiliki chochote. Ni hivi hivi. Jojo unaguna nini?
Jojo anaguna na mambo mengi. Jojo vipi?
Namjua huyo.
Unamjua yukoje?
Muulize mwenyewe kama amesema ndio yuko hivyo hivyo. Mola ndo anayejua.
Eh? Au kuna mambo mengi hapo kidogo
Hapana, naomba ninyamaze, muulizeni mwenyewe.
Siwezi amini kwa kweli. Yangu hata wewe unamsupport mtangazaji? Hapana.
Walimwengu hawaamini.
Mambo yake. Ingia tu IG yake pale, Official Kendi OG, utaona mambo yake yenyewe.
Okay. Yeah. Yeah. Anaua sana pale.
Mtaona mambo yake.
Pale mambo ya Ramadhani, ya Ramadhani, ya Ramadhani. Yaani hivyo yani.
Kwa Ramadhani kidogo tuna keep nini au?
Alhamdulillah.